Sasa ukisha download hilo faili fanya hivi, ingia kwenye hiyo app Napsternet TV. Ukishaingia bonyeza hii configure hii cha pili kama kidunia hichi. Baada ya hapo bonyeza hapa juu upande wa kulia kwenye add. Ukisha add bonyeza import NPV4 file, bonyeza hapo. Hapa itakutaka uingie kwenye nini? Kwenye lile file ulo download. Sasa kwa kuwa umedownloadia WhatsApp, angalia kwenye mafaili yako ya WhatsApp unakozikuta zile document. Sawa. Sasa mara nyingi hizi WhatsApp sasa hivi ingia kwenye file la WhatsApp, maana hizo documents ziko kwenye file la WhatsApp. Kama alipo huko huko alipo zinakuwa kwenye Android hapa kwenye media, alafu inategemea na WhatsApp unayoitumia. Mfano mimi nimedownloadia kwenye GB WhatsApp, then kwenye GB WhatsApp kwenye media hapa document, then baada ya document basi nitaliona faili langu lipo huku. Kwa ukishaliona lile faili lako huku unali click tu mara moja pa. Ukishali click mara moja basi huwa linaingia pale. That's only that. Unafanya hivyo. Kwa liliko lile faili ndicho nachokifanya hicho. Sasa mimi nina mafaili mengi hapa, mengi mengi, sijui sasa. Kama hapa lingine hili hapa sasa, hili sio lenyewe. Kwa hiyo ukiliclick hivi litakuja hapa. Likishakuja hapo umemaliza. Ukishamaliza utarudi tena mwanzo hapa. Utakuta faili ipo hapa. Unaliclick liweke kwa blue kwa mwanzo. Likishaweka kwa blue unarudi back kidogo, alafu unabonyeza hapa connect. Ukishabonyeza connect basi ingawa itaload sijui tangazo na nini, uta cancel tu hapa, tayari itakwambia connected. Ikishakwambia connected utarudi mwanzo, basi utakuta unaendelea kutumia mtandao. Ila muda huu umewasha data, mtandao huu unasoma wa TTCL uwe on. Only that.